Boaz. Naomi akasikia vizuri. Akasema huyu mtu ni wetu. Huyu ni mtu wa jamii zetu. Najua wale watu wa zamani kama akina Mama Muranja hapa wanajuanga relationships. Kama mama yangu aliyeaga alikuwa anaulizanga maswali, anauliza na ataulizia mpaka akuje kwa hao ni watu wetu hao. Hey, unashinda sasa imetoka wapi hiyo? So Naomi katika ile kujua relationships za watu wao akaweza kumwambia hapo ulienda ni kwa mtu wetu. Na akamwambia hey, hata aliniambia nisiende kwingine, niwe ninaenda tu hapo kila siku mpaka tumalize kuvuna. So ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo mpaka wakamaliza kuvuna ngano. Na ikawa sasa kuna sherehe. Haleluya. Kuna sherehe. Wakati sasa wanamaliza kila kitu, wanafanya sherehe. Sherehe ya mavuno. Na hii sherehe inapofanywa watu wanakula. Haleluya. Unajua Mungu wetu anapenda sherehe. Ndio maana aliwekea Waisraeli sherehe nyingi sana. Ukisoma Biblia utakuta so many festivals. Kulikuwa na hii na hii na hii. So kulikuwa na sherehe ya mavuno. Na wakati hiyo sherehe inafanywa, watu wanakula, wanashiba. Na hata saa ingine wanalala mahali ambapo wanatengenezea ile chakula. So hebu tuangalie chapter 3. Kuna kitu pale nataka tuangalie ambacho ni cha muhimu sana. Kifungu cha 3, kitabu cha Ruth. Ruth. Kisha Naomi akamwambia mkwewe. Mkwewe ni nani? Mkwewe sasa hapa ni nani? Ha? Bibi ya kijana yake. Na ndiye jina lake Ruth. Kumbuka tu wamebaki wawili. Characters hapa ni kwa wawili. Ni Naomi na Ruth. So Ruth amemletea ile habari njema, akamwambia hey, huko ni kuzuri, hata wananipatia chakula, hata wanaachaacha hizo masazo ninapatapata. I feel at home ninapoenda kwa Boaz, ninapoenda kufanya kazi na wasichana wake. I'm treated well. I feel at home. Huko ni mahali kuzuri. So huyu mama ameamua kusaidia msichana wake. So sikiliza maneno hapa ambayo itaenda kukuja sasa. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha? Bwana asifiwe sana. Labda unashinda hii raha inatoka wapi? Kuna kitu mama anaona lakini msichana yeye haoni. Kuna kitu anataka kumsaidia nayo, na hebu tufuatilie vizuri ili upate mema. Ni mama anaongea na msichana wake. Basi na huyu Boaz, je, siye wa habari yetu ama ukoo wetu, ambaye uliwapo pamoja na wasichana wake? In other words, huwa unafanya kazi na wasichana wake kule kwa mavuno. Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Ndio nimewaambia kuna ile sherehe. Unajua kupepeta? Kupepeta. Kulucha, wale wanatoka kule tunatoka. Unafanya hivyo unatoa ile uchafu. Ni mnaita aje? Naomi wewe, kwani wewe ni mtu wa Rongai? Kushuka. Wamama wanajua unafanya hivi wakati upepo iko. So kulikuwa na hiyo shughuli sasa, wameshavuna na sasa ni siku ya kupepeta. Anamwambia atakuwa anapepeta ngano. Okay. Basi wewe oga. Bwana sio sana. Oga. Namba 2, ujipake mafuta. Wadada, Bwana asifiwe sana. Kumbe hii maneno ni ya kweli. Na ujivike mavazi yako. Usivae tu vaa nguo nzuri baada ya kuoga na kujipaka mafuta.
Alafu ufanye nini? Kisha uende kwenye uga ama pale ile kiwanja penye wanapepetea ngano, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Na usisahau hao watu pia walikuwa wakikula wanakunywa kadivai kidogo, eh? Bwana asifiwe. Najua hiyo ni culture yao, wewe usijaribu. Nyinyi sisi hatuna hiyo, sisi tunajua kukunywa kabisa, mtu analala mpaka anapotea mawazo. Lakini wao wako na discipline, ukimaliza kukula unakunywa kadivai kidogo. So usisahau jamaa atachapa kadivai kidogo ndio alale kabisa. Okay, mstari wa na itakuwa wakati atakapolala, utakapoangalia mahali alalapo, nawe uingie uifunue miguu yake. You know. Sasa wakati amelala, huyu Naomi anaambia mkwe wake ambaye ni Ruth, enda mahali ambapo huyo mzee atakuwa amelala na ufunue tu miguu yake, kisha hebu tusome sasa hivi tumefika mahali. Nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalo lifanya. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama anaitwa Naomi anataka kutafutia binti yake ama mke wa kijana yake familia. Katika mila kuna kile hiyo inamaanisha. Ndio maana anamwambia huyu mzee atakapoamka akute umelala kwa miguu yake, ataelewa kile inamaanisha na atakwambia kile utafanya. So nataka niseme hivi, hii story ukisoma uendelee kidogo tu utakuta ya kwamba ilipofika hiyo kiwango, Naomi alivyomwelezea msichana wake yule Boaz, akakuta mwanamke ndio huyu amelala kwa miguu yake. Hiyo inamaanisha kunyenyekea, na inamaanisha nipatie ulinzi, give me protection, I'm exposed. Mimi ni mtu wa familia yenu na nimefiwa na mume, so ninatafuta ulinzi, natafuta mtu wa kunilinda. Long story short, walioana. Naomi mpango wake uliingiana. Bwana sikia, watu walisema imeingiana, dili imeingiana. So vile tu alipanga iliingiana. Na yule dada mzuri sana anaitwa Ruth, ambaye ni hard working, ambaye ni mama wa kutunza. Unaona, ametunza mother-in-law vizuri. Mungu akaamua kumlipa kwa njia hiyo, akaolewa na mtu anaitwa Boaz, mtu ambaye alikuwa na mali. Na wakati walioana wakapata mtoto. Huyo mtoto alikuwa anaitwa Obed. Obed ndiye baba ya Jese. Jese ndiye alikuwa baba Daudi, ndiye alikuwa baba ya Solomon. So nataka uone kauzi kembamba tu kanakuja kanaunganishwa na inaanza kuwa kitu kubwa, kitu pana, royal family. Lakini imeanzia mahali ambapo panakaa padogo sana. Na bado ninapoangalia story, ninaona restoration ya aina fulani. Mtu ambaye alikuwa amepoteza, akapoteza mume na akakaa maisha ambayo haina mwelekeo sana. Lakini Mungu akaona ile bidii yake. Naongea sasa kuhusu Ruth. Bidii, sema bidii. Usikuwe mtu legelege Bwana. Bwana sio sana. Hii dunia haitaki watu legelege. Kuwa mtu wa bidii. Vile alikuwa na bidii tu, anaenda anakusanya masazo, anasanya, anasanya, anasanya. Boaz alikuwa anaangalia tu anasema, hey, huyu anaweza kuwa mke mzuri.
Anaweza kuwa mke mzuri. Wadada, Bwana asifiwe sana. Watu wanakuangalia tu, lakini hawakuambii tunakuangalia. Wanakuangalia tu. Hakuna mtu mwanaume anataka kuoa mtu legelege, mtu amelegea, mtu ambaye hana mbele wala nyuma, mtu ambaye ni mvivu, anaamka saa 6 na kitu ya kwanza anauliza chai iko wapi? Unajua ni kuku peke yake huwa zikiamka, kitu ya kwanza ni kutafuta chakula.